Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu mpenzi na mdau mkubwa wa Gen X Online TV. Hii ni Gen X Online TV na leo tuko maeneo ya huku ambapo wanaita kwenye makutano kati ya Kingugi na Buza. Hili unaliona ni daraja ambalo daraja hili limetokea na tafaruku ya kuharibika baada ya mvua kubwa ambayo imenyesha usiku wa kuamkia jana. Ukweli ukiangalia mazingira si rafiki kabisa, kwa sababu hapa tena kumekuwa si sehemu ya watu kupita kuelekea kule juu ambapo wanapaita Kingugi, na huku ambapo unapoona ni Buza, lakini kwa sababu ya maji mengi ambayo yamefurika hapa kutokana na mvua ambayo imenyesha usiku wa kuamkia jana, na mvua hizi ambazo zinaendelea zimepelekea njia hii kuharibika. Na ukweli ni kwamba hapa kulikuwa na mashamba, watu walipanda mashamba yao ya mpunga, walipanda mashamba yao ya matembele, lakini sasa hivi hakuna tena mashamba, imekuwa kama bwawa ambalo au mto wa kupitisha maji. Jambo la kushauriana ni kwamba nilipata nafasi ya kuzungumza na watu wawili watatu ambao wanakaa maeneo haya, na kuna utashi wao ambao wamezungumza, na kuna mengi ambayo wameiomba serikali yao ya Tanzania. Nazungumzia serikali ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli.
Mimi Yakini Masudi, na mimi ni mkazi wa Mbagala Kilungule maduka mawili. Kiukweli kwamba kilichotokea kuasili maji hapa ni maji yanatuasili sana, sababu maji kwa kama labda asubuhi na mishemishe zetu tunashindwa kupita kutokana na madaraja kama madaraja wanakufa yanaharibika. Kwa hiyo mwisho wa picha nakuwa nashindwa kupita sehemu kuelekea katika mzunguko hapa na pale. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba mtusaidie katika suala hili ili sisi kwa sisi wafanyakazi na watu wengine tuweze kupata uwepesi wa kufanya mambo yetu, maisha yetu yaendelee kwa kawaida. Ikiwa kama hivi kila siku basi itatuathiri sana. Na ikiwa hivi kama kila siku kama hivi yenyewe kama hivi ya mvua kama masika masika mvua zinaisha kama hivi, basi nina imani kwamba itazidi kutuathiri sisi kama sisi katika mizunguko yetu ya hapa na pale, mizunguko yetu ya kutafuta riziki, tutashindwa kutafuta riziki kutokana na mazingira ya hivi mazingira yanavyoenda. Kwa hiyo sisi kwa kiufupi kwamba sisi kama sisi wana Kilungule, sisi kama sisi wanabuza, tunaomba msaada wenu mweze kutusaidia katika swala hili, ili sisi kama sisi mambo yetu yaweze kwenda vizuri na watu wengine pia mambo yao yaendelee kwenda vizuri.
Kwa jina anaitwa Ramadhani ambaye ni mkazi wa Kingugi. Ya kuna matatizo ambayo yametutokea kama hivi daraja yetu ambayo la Mto Mzinga ambayo tunategemea kuvuka kutoka hapa kwenda kutafuta baadhi ya vitu fulani kuanzia Buza na kwenye makazi yetu. Kikubwa katika mazingira janga hili la mvua kikweli limetuathiri sana kwa kiasi kikubwa, usitoshe katika wafanyabiashara kama sisi tunashindwa kupita kwenda kuangalia bidhaa, wanawake wetu ambao wanachukulia bidhaa kule kwa Ulenge. Kikweli tunateseka sana. Tunaomba kama kuna mtu ambaye anatuona kuanzia sasa hivi ili janga ambalo limetutokea hapa, tulikuwa tunaomba tu muweze kutusaidia katika hili daraja, ikiwezekana kuja kutengeneza.
Hivi unavyoona ndivyo hali ilivyo katika sehemu hii hapa, ambayo ni kati ya makutano au daraja la kutoka Buza kuelekea Kilungule ama Kingugi. Kama tunavyoona maji ni mengi sana, watu wamepoteza vitu vyao. Nazungumzia watu ambao ni mashamba katika eneo hili hapa, wamepoteza mashamba yao, mfano shamba ya mpunga, wengine walikuwa wakipanda matembele, lakini kutokana na mvua ambayo imenyesha usiku wa jana, basi imeleta hali hii hapa. Angalia ujionee ukubwa wa mvua kubwa ambayo imenyesha katika mazingira haya hapa ya vitongoji vya Buza na Kingugi.
Ni kwamba ukikaa mabondeni kama huku lazima kutakuwa na mazingira mengi sana. Tunashauriwa kila siku kwa watu ambao wanaishi mabondeni, si vizuri wakae mabondeni, ni vizuri wahame, watafute sehemu ambazo ni nzuri, kwa sababu mabondeni ni sehemu ambazo zinapokea sana maji, kwa sababu ndo njia yao ya kupitisha au ndo njia ya kupitia hayo maji. Na kushauri pia, kama hauja subscribe kwenye TV yetu, basi subscribe kwenye TV yetu ili uwe kwanza kupata stories, updates na masuala mengi sana ambayo yanatokea hapa kwenye TV yetu ya Gen X Online TV. Mimi naitwa Shiwaga, wengi wananiita kama Mr. CW TZ. Like, Comment, pia vile vile share. Ukiwa mabondeni, ushauri wetu sisi ni kwamba usikae mabondeni, kwa maana kuwa mabondeni si sehemu rafiki kabisa. Kunaweza jambo lolote likatokea. Tumeona leo hapa Kingugi kulikuwa hakupo hivi kabla, sasa hivi kumekuwa ni sehemu ambayo si tena njia, bali ni njia ya maji. Nakushukuru sana kwa kuangalia TV yetu. Usisahau tena na tena kusubscribe kama hauja subscribe, like na comment. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.